Mimi ni Marin Hassan Marin na hii ni Safari ya Dodoma katika wakati ambapo kushoto na kulia ya nchi inajiandaa kusikia nguvu hii ikihamia pale Dodoma. Kauli ya Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere imekuwa ndio kidhibiti na kizuizi cha kwanza kabisa kuja katika masikio na macho ya Watanzania ikiihanikiza nchi kuelekea Dodoma. Tujikumbushe tukitokea hapo kwanza.
Nataka kuchukua mfano wa vijiji vya ujamaa. Sasa hivi katika nchi nzima tunawashawishi wananchi wakulima waishi katika vijiji. Wakulima wengi wa Tanzania nasema hawakai katika vijiji, wanakaa mbalimbali. Kwa hiyo tunapowashawishi wakaishi katika vijiji, mara nyingi sana huwa tunataka wahame, watoke hapo walipo waende mahala pengine ambapo ni pazuri zaidi kwa kujenga kijiji. Tunawaeleza kwamba kuishi pamoja katika kijiji kuna faida mbalimbali. Itakuwa rahisi zaidi kwa wananchi kushirikiana katika kuleta maendeleo yao ya aina mbalimbali. Itakuwa rahisi zaidi kwa kijiji kujivutia maendeleo kama vile ambavyo miji sasa inajivutia maendeleo. Sasa tuseme miongoni mwa watu wanaokusikiliza ukitoa maelezo haya ya kuishi vijijini na manufaa yake, kuna wananchi wawili wote wameelewa kabisa maelezo yako na wameyakubali, lakini mmoja hana nyumba, hana shamba. Nyumba yake ni sawa na banda la mkimbizi na shamba lake ni la kunde na njegele, tena kesha kuvuna. Wa pili ana nyumba ya kudumu, ana shamba la kudumu, lakini na yeye pia si tajiri. Alichonacho kakitumia katika shamba lake na nyumba yake. Ingawa wote wawili wameyaelewa na kuyakubali maelezo ya kuhamia vijijini, ni dhahiri kwamba itakuwa rahisi zaidi kwa yule ambaye hana shamba wala nyumba kuamua na kuhama. Kwa mwenzake mwenye shamba la kudumu na nyumba ya kudumu itakuwa sio rahisi. Na mara nyingi tumewaambia viongozi wa TANU kuwa wakimwona mtu wa namna hii akibabaika, wasidhani kuwa ni mpinzani au adui wa vijiji. Si mpinzani na wala si adui wa vijiji. Ameelezwa, ameelewa, amekubali. Mgogoro wake ni nyumba yake na shamba lake. Angekuwa hana vitu hivyo, asingesita kuhamia katika kijiji kama wenzake.
Ni kauli ya kwanza kabisa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akinuia katika dhamira ya kuifanya Dodoma kuwa mji mkuu wa Jamhuri hiyo ya Muungano wa Tanzania.
Na ndio pia inatupeleka usoni kuwa wa awali kutufungulia kipindi hiki, ikionyesha dhamira hasa ya Dodoma kuwa mji mkuu hasa katika zama hizi za awamu ya tano. Mgeni wangu hapa studio ni waziri kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama. Asante na shukrani kwa kushirikiana.
Asante sana Marini, nashukuru. Asante sana.
Mheshimiwa, hii ya kwenda Dodoma imetokea wapi? Mwingine wanaona imekuja kwa kasi mno. Karibu.
Marini, nakushukuru. Kwanza mimi nikushukuru kwa kunikaribisha leo hapa TBC na nitapata nafasi ya kuzungumza kuhusu hii safari ya kwenda Dodoma, na kwa kweli ni safari yenye ari ambayo naiona kabisa kwamba ni safari watu tumenuia kwenda, serikali imenuia kwenda. Lakini labda nianze Marini kwa kusema jambo moja. Sisi Watanzania tunajivunia sana sana uongozi wa marehemu baba wa taifa, na mara nyingi umeona sisi Watanzania na hasa viongozi wengi wakijipambanua kwamba kila mtu anapenda kuyaenzi yale mazuri yaliyofanywa na marehemu baba wa taifa, na unaona kabisa kwamba hata mataifa mengine unapomzungumza marehemu baba wa taifa, kila mtu analitambua taifa letu, anaitambua nchi yetu kwa sababu ya marehemu baba wa taifa. Sasa sisi tu kwamba hii safari tu imetekelezwa hewani tu, hapana. Mimi ninaweza kusema kwanza, jambo jingine kubwa katika harakati hii ya safari ya kwenda Dodoma ni ujasiri wa namna ya pekee wa kumwenzi pia marehemu baba wa taifa, kwa sababu Marini, kama unavyofahamu ama labda Watanzania wengi wanavyofahamu ama wasivyofahamu wengi, labda nitasema kitu kimoja. Tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 1973 mkutano wa 16, mkutano mkuu wa 16 wa chama cha tano ndio ulioweka azimio la kuhakikisha kwamba makao makuu ya serikali yanahama kutoka hapa Dar es Salaam kwenda Dodoma. Lakini mwaka ule ule wa 1973 serikali sasa kwa kupitia tangazo rasmi la serikali kupitia katika gazeti la serikali namba 230 ikaamua kuunda mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma, lakini ikaunda na wizara ya ustawishaji makao makuu Dodoma ili sasa kutekeleza yale maamuzi ya chama cha tano yaliyofanywa na mkutano mkuu wa chama cha tano ile tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 1973. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba jambo hili liliasisiwa na serikali ya marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo huu mlolongo wote tunavyokwenda, hii miaka yote takriban miaka 43, jambo hili limeasisiwa na muasisi wa taifa hili. Kwa hiyo hata sisi serikali ya awamu ya tano tunapokwenda sasa kuhakikisha tunatekeleza, mimi nadhani Watanzania wanapaswa kwa kweli kumpongeza sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu kama Watanzania wamekuwa wakisema mara nyingi kwamba ni lazima tuyaenzi yale mazuri ya marehemu baba wa taifa. Kwa hiyo jambo hili wala halitoki tu hewani. Nikianza hiyo historia ndogo, unaliona kabisa Marini kwamba jambo hili liliasisiwa na muasisi wa taifa hili, lilipitishwa na ule mkutano mkuu ninaosema, mkutano mkuu wa 16 tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 1973. Mkutano mkuu kaazimia makao makuu ya hame kutoka Dar es Salaam yaende wapi? Yaende Dodoma. Lakini Marini, jambo hili limeendelea hata ile miaka ya 70 na kitu, unaona kabisa kwamba ilani za uchaguzi jambo hili lilikuwa linaendelea kusemwa. Lakini wakati wa kampeni za uchaguzi mwaka jana, Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa Dodoma tarehe 30 mwezi wa 9, aliwaambia wana Dodoma kwamba sasa serikali yake baada ya kushinda chama chake, serikali atakayoiunda itatekeleza yale maamuzi yaliyofanywa na mkutano mkuu wa tano wa mwaka 73 tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 73, atahakikisha makao makuu ya nchi yanahamia pale Dodoma. Na unaona tarehe 23 alipopewa ule wenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Alitoa ile kauli yake sasa akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi baada ya kuwa rais wa serikali ya awamu ya tano tarehe 23. Lakini maneno yale aliyarudia tarehe 25. Tarehe 25 ilikuwa ndo siku yake ya kwanza Mheshimiwa Rais wetu anatoka hadharani kwenye sherehe ya mashujaa wa nchi hii. Ilikuwa ndo sherehe yake ya kwanza ya mashujaa wa nchi hii. Alirudia tena. Sasa na baada tu ya kurudia ndio unaona pia hata Mheshimiwa Waziri Mkuu akachukua hatua kama sasa msimamizi mkuu wa shughuli za serikali, na yeye akatoa tamko la kuanza kuonyesha mfano wa kuhamia Dodoma. Kwa hiyo unaona jambo hili si kwamba liko tu limejiletaleta lenyewe tu bila utaratibu. Hapana. Jambo hili lina mizizi imara kabisa ambayo imetupeleka na mpaka tunafika hapa, na serikali sasa inafanya maamuzi hayo kuhakikisha ni lazima sasa katika miaka hii minne na miezi minne ya serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Rais amedhamiria na ameamua na maamuzi hayo yameshafanyika kwamba ni lazima tunakwenda Dodoma.
Bado kuna shuku kwamba umekuwa ni uamuzi kama wa kukurupuka hivi.
Marini, mimi sielewi wanaosema ni uamuzi wa kukurupuka wanatafsiri nini maana ya neno kukurupuka. Marini, wakati wa kampeni za uchaguzi sisi kama Chama cha Mapinduzi tulinadi ilani ya uchaguzi. Tulinadi ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015. Na ukifungua ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015, ibara ya 151 imeandikwa kabisa kuhamishia makao makuu ya serikali wapi? Dodoma. Na mimi naamini hata Watanzania wengine walitupigia kura Marini tarehe 30 mwezi Oktoba mwaka jana. Kuna waliotupigia kura kwa sababu waligundua kuna kipengele cha kuhamishia serikali makao makuu ya serikali yetu Dodoma, kwa sababu imejieleza wazi kwenye ilani yetu ya uchaguzi. Na Mheshimiwa Rais alipokuwa na nadi ilani ya uchaguzi alisema atakwenda kutekeleza yale yaliyokuwa ndani ya ilani ya uchaguzi. Marini, umeona Mheshimiwa Rais ilani ya uchaguzi ilisema tutatoa elimu bure. Sasa mbona watu hawahoji kwamba tumekurupuka kutoa elimu bure? Iko ndani ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na yale yote ambayo yako ndani ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tunapokwenda kuyafanya na kuyatekeleza, ina maana tunatekeleza ilani yetu na sio jambo la kukurupuka, hapana. Lakini ukiangalia mtazamo wa jambo lenyewe Marini, unaona kabisa kwamba hata serikali inakwenda mtazamo wa mbele zaidi. Marini, ukiangalia makusanyo ya mapato kwenye nchi yetu ya Tanzania, takriban 70% yanatoka Dar es Salaam. Sasa unapokwenda kuhamisha serikali kupeleka Dodoma, ina maana unakwenda kukuza mji mwingine, na unapoukuza ule mji mwingine, ina maana unaenda kuongeza pia wigo mwingine mkubwa wa kuzalisha mapato na kukusanya mapato zaidi. Na ni azma ya serikali yetu kuhakikisha tunaongeza wigo wa kukusanya mapato. Lakini Marini, nikwambie jambo jingine, tunapokwenda sasa kuhamishia makao makuu ya serikali pale Dodoma, tunakwenda kupanua wigo pia wa uwekezaji. Na kama tutapanua wigo pia wa uwekezaji pale Dodoma, si tu tunakwenda kuongeza namna nzuri ya Watanzania kupata fursa za kuwekeza zaidi, lakini vile vile tunakwenda kutengeneza ajira nyingi, kwa sababu uwekezaji utakaofanyika pale ina maana utaenda kuongeza pia wigo wa ajira katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini inaenda kurahisisha pia utendaji kazi wa serikali, kwa sababu serikali yote itakuwa iko katika eneo moja linalofikika. Na Marini, unajua pale Dodoma ni katikati ya nchi ya Tanzania. Ukitoka Dodoma kwenda Mwanza ni masaa takribani 7. Ukitoka Dodoma kwenda kusini kule Songea nakotoka mimi ni takribani masaa 6 mpaka 7. Ukitoka Dodoma kuja Dar es Salaam ni masaa kama 5 hivi 6 kwa magari madogo. Lakini ukitoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, Marini, mabasi yanalala siku ngapi? Yanalala kama siku 2.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni namna gani uamuzi huu una manufaa kijamii, kiuchumi, lakini vile vile kisiasa, kwa sababu kama nilivyosema toka mwanzo tunakwenda kumwenzi pia marehemu baba wa taifa, lakini vile vile ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama chetu. Na kwenye ilani ya uchaguzi tumesema kabisa kwamba ni tunakwenda kuhamia Dodoma, lakini na mambo mengine tutakwenda kuyafanya. Kwa hiyo mimi naomba tu niseme huu sio uamuzi wa kukurupuka, ni uamuzi ulioandaliwa. Sisi tulioandaa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tulijua kwamba tunahitaji jambo hilo lifanikiwe. Na kipindi serikali zilizopita zote zilianza kufanya kazi hiyo ya kuandaa mazingira ya kuhakikisha tuna makao makuu ya serikali yanahamia Dodoma. Kwa hiyo unakuta kuna mambo yalikwisha kufanyika miaka hiyo iliyopita, yalikwisha kufanyika, mambo mengine yalianza kufanyika kufanyika kufanyika. Lakini sasa Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya tano tumedhamiria na tumeamua safari ya kwenda Dodoma.
Tunahamia Dodoma. Safari ya Dodoma, na ndio ambayo unaiangalia mtazamaji pale ulipo, safari ya kuelekea Dodoma. Hapa tunapotangaza ni Dar es Salaam, mji wa pwani ya mashariki ya Tanzania, na tuko kama kilomita 400 hivi na nusu kuelekea hapo ambapo punde hivi kutakuwa makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mapema mheshimiwa, lilizungumza hili swala la budget. Na hicho ndicho kilio, wasiwasi wa watu upo hapo. Bajeti hii ya kuhamia Dodoma inatoka wapi?
Marini, kwanza labda niseme jambo moja na ninataka Watanzania wasikie kwamba sisi kama serikali kwanza tunasema kwamba jambo hili halina mkono kwenye bajeti kwa mfano iliyokwisha kupangwa ya mwaka 2016 na 17. Watu wamekuwa wakisema kwamba uamuzi huu utakwenda kusimamisha miradi ya maendeleo. Uamuzi huu utakwenda kusababisha bajeti iliyokwisha kupangwa isitekelezwe inavyotakiwa. Mimi nataka kwanza niwahakikishie Watanzania jambo moja. Kama tuli bajeti kwa ajili ya maji kwa wananchi wa Tanzania, bajeti ile iliyopitishwa kwa ajili ya kuhudumia miradi ya maji itakwenda kufanyika kama ilivyopangwa. Marini, kama tulijipanga kujenga barabara, ninaomba niwaambie Watanzania, barabara zile tulizoplani kuzijenga kwa mwaka huu wa fedha tutakwenda kuzijenga. Kama tuliplani kupeleka madawa, tutakwenda kuyapeleka kama tulivyofanya kwenye bajeti. Na Marini, jambo hili sisi tunapolipanga tunajitizama wenyewe ndani ya serikali, na hatutaki kwanza kitu chochote kiwe ni kikwazo kwetu kuhamia Dodoma, hiyo hatutaruhusu. Sasa bajeti zile tulizozipanga na hasa kwa mwaka wa fedha huu wa mwaka 2016-17, sisi tunajua tulipanga nini na yale matumizi tuliopitishiwa na bunge yakoje. Kwa mfano Marini, mimi Jenista waziri, mimi kwa mwaka mzima huu wa fedha nina mikutano minne ya bunge Dodoma. Kwenye ile mikutano minne yote ya bunge mimi ninatakiwa kulipwa per diem nitakapokuwa nakaa bungeni. Ile miezi mitatu ya bajeti yote natakiwa nilipwe per diem. Nitakapokwenda mabunge haya ya wiki mbili mbili yote nilipwe per diem.
Yaani unakusudia ukitokea hapa Dar es Salaam?
Nitakapokwenda nikitokea hapa Dar es Salaam kwenda Dodoma. Sasa kama ninakwenda kuhamia Dodoma, ina maana ile fedha sasa haiwezi kutumika, siwezi kulipwa per diem nikiwa Dodoma kama ndio kituo changu cha kazi. Kwa hiyo hayo ndio mambo sisi tutayatizama ndani ya serikali, na inawezekana kama tutajipanga vizuri na kutizama hiyo fedha tulionayo, kama hii ninayokuambia Marini, niliyobajetiwa mie Jenista, nitakapokwenda Dodoma kwenye vikao vya bunge nitalipwa kama per diem, lakini nikishahamia pale sasa niko kwenye kituo changu cha kazi, sistahili kwa mujibu wa sheria za utumishi wa umma kulipwa tena per diem nikiwa pale. Kwa hiyo fedha za namna hiyo Marini zinaweza zikatizamwa na ndizo sisi tutazitizama tizama na tutajipanga nazo. Halafu jambo jingine Marini, hatujasema kwamba sisi kesho tunahamisha serikali yote na kila kitu kuipeleka Dodoma. Hasha. Tumesema kwamba tuna miaka 4 na miezi 4 na mwezi wa 4 unazidi kupungua Marini, inabaki kama miaka 4 sasa na miezi kama mitatu toka Mheshimiwa Rais aliposema.
Bila shaka, bila shaka.
Kwa hiyo sisi tutajipanga wenyewe. Marini, swala la serikali kuhama ni la kwetu sisi serikali. Kwa hiyo sisi ndio tutakaojipanga na kujua tunakwenda namna gani
Lakini wakati mwingine mheshimiwa anasema serikali ni wananchi, na wananchi hao ndio wanakuja na shuku hii kwamba hili ni jambo lenye gharama kubwa.
kabisa, na ndio maana tunawapa maelezo kwamba wasihofu.
Wasihofu, ni jambo lenye gharama kubwa, lakini litawekewa utaratibu na lina utaratibu, na lazima sisi kama serikali tutaendelea kujitizama jinsi tulivyo, na kikubwa ni kwamba hatutataka kwenda kuathiri mpango wetu wa maendeleo tuliokwisha kuupanga, lakini pia bajeti kama hii ya mwaka 2016 17 tuliokwisha kuipanga, hatutaki kabisa kwenda kuivuruga na kuiharibu. Na nimekuambia hapa tutakwenda kuangalia ile mianya tunayoweza kuitumia ambayo iko ndani ya bajeti na ilibajetiwa. Marine, sasa kama hiyo pesa iliyobajetiwa kwa ajili ya PDM zangu nikishahamia Dodoma inafanya nini? Ina maana hiyo basi inaweza ikatumika kunihamisha, na kama inabakia ikafanya kazi nyingine.
Ikafanya kazi nyingine. Mheshimiwa JENISTA MHAGAMA, mtu ambaye anahusika kwa kariba ya awali kabisa kuihamisha serikali ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kuelekea kule Dodoma. Baadhi ya wasomi nao wamekuwa wakisikika na kauli huku na huko kuhusiana na safari hii ya kuelekea Dodoma. Dr. Francis wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Maoni yangu kuhusiana na movement kwa maana safari ya serikali kuhamia Dodoma, labda pengine ningeanza kwa kusema kwamba hili swala halikuanza kwa Rais Magufuli. Hili swala lilianza historia yake toka mwaka 1973 wakati ambapo chama tawala chini ya utawala wa rais wetu wa awamu ya kwanza, baba wa taifa, kilikaa na kufanya maamuzi kwamba makao makuu yahamie Dodoma. Uamuzi ule ulifanyika na kweli mchakato wa kuhamishia makao makuu kwa maana capital city ya Tanzania kwenda Dodoma ulianza. Na ulianza kwa maana kwamba unaposema serikali, serikali maana yake ni unaviangalia vyombo vitatu vya serikali kwa maana ya bunge, dola kwa maana ya the cabinet pamoja the executive part pamoja na mahakama. Kwa hiyo ulikwisha anza kwa sababu tayari bunge lilikwisha hamia Dodoma. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la sasa kwa maana ya the executive part, kwa maana dola pamoja na mahakama kufata kwenda Dodoma. Sababu kubwa za msingi zilizokuwa zinafanya makao makuu ya nchi nyingi kuhama zilikuwa moja, ilikuwa sababu ya kiusalama. Utakuta nchi nyingi zilikuwa zinaondoa makao makuu mahali ambapo palikuwa ni rahisi kufikika na maadui wakati wa vita. Sababu hiyo kwa leo naona bado ipo, pamoja na kwamba watu watasema sijui kuna teknolojia ya zana za kivita, lakini nafikiri bado ina hold water, bado imesimama. Sababu nyingine ilikuwa ya maendeleo, kwa sababu alikuwa wanahamisha makao makuu kutoka sehemu kupeleka sehemu ambazo maendeleo yalikuwa ni duni, ili kusudi kuweza kuharakisha maendeleo. Makao makuu yalianza muda mrefu kama tunavyosema, na kulikuwa na sababu za msingi. Lakini sasa tatizo moja kubwa, binadamu, unajua silka ya binadamu, human nature, ni kwamba huwa hatupendi mabadiliko. Kwa hiyo ni wazi kabisa kitu kama hicho ambacho unajua kitakuja kuleta mabadiliko kwa binadamu, si rahisi watu kulipokea kwa 100% at the word go. Kwa hiyo nafikiria wanadamu kwa maana Watanzania wanaliangalia, wengine wanaona kama ni tatizo, lakini mimi nafikiria baada ya muda, tupeane muda with time, Watanzania watalielewa hilo. Ila tu kitu cha msingi tu ambacho nipende kusema tu kwamba pamoja na kwamba kuhamia Dodoma mimi nakuunga mkono kwa maana kutaharakisha maendeleo katika maeneo ambayo maendeleo yalikuwa bado, lakini pia uwekezaji, kwa sababu pia ukiangalia Dar es Salaam pia tayari ishakuwa na congestion, watu wengi, na mpango miji ilikuwa bado ya Dar es Salaam ukiangalia ilikuwa imepangwa kwa maana ukienda the heart of the town, mjini kabisa, ulikuwa umepangwa kwa maana ya ulikadiriwa, projection yake ilikuwa sio ya sasa hivi. Utakuta hata mitaa imekuwa ni membamba na nini. Kwa nafikiri kwa minajili ya kupanga mji upya, kuwasogelea kwa maana taifa, serikali kusogea karibu na wananchi, lakini pia kuweza kuhamasisha maendeleo katika eneo kubwa la Tanzania, nafikiri sababu za kuhamia Dodoma ni za msingi. Lakini pia nilikuwa nataka kusema kwamba lakini huku kuhamia Dodoma Kuende kwa awamu. Nafikiria kuna kiongozi mmoja nilimsikia, kama sikosei, waziri alikuwa anazungumza, Jenista Mhagama, kwamba kuhamia Dodoma kutakwenda kwa awamu. Nafikiri hicho ndo kitu cha msingi ambacho kinachotakiwa, tusije tukachukua wananchi tukawapeleka, kama unakumbuka kipindi cha vijiji vya ujamaa, watu walikuwa wanazolewa, watu wanapelekwa, implementation yake, utekelezaji wake haukuwa jinsi vile ambavyo labda baba wa taifa alikuwa anasema. Kuhamia Dodoma, watu lazima wajue kwamba serikali iliyopo madarakani, ili wanalisema kila siku, inaendeshwa na ilani ya chama kilichopo madarakani, na chama kilichopo madarakani ni Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo alikuwa anainadi rais wetu mtukufu Dr. Pombe Magufuli, kwenye ukiangalia ibara yake ya 151 inaeleza wazi kabisa kwamba kuhamisha makao makuu kwenda Dodoma. Na kama hiyo ndio ilani ambayo aliinadi rais wetu wakati anagombea, anaomba kura achaguliwe rais, ni wazi kabisa anapolitekeleza hilo wala hakosei, yuko sahihi kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho alikinadi wakati anaomba achaguliwe kuwa rais. Kwa hiyo anapolizungumza hilo na kulitekeleza hilo, anatekeleza ahadi ambazo alizisema wakati anagombea kuchaguliwa kuwa rais. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu serikali inaongoza na ilani ya chama tawala ambayo ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo na hilo liko kwenye ilani. Kwa hiyo nafikiri pia hilo halina dosari kabisa, kwa sababu serikali inatekeleza kile ambacho iliwaahidi wananchi kwamba itakitekeleza kama wananchi wakichagua serikali kuingia madarakani. Asante sana.
Naam, karibu mukhtasari mzima wa Dr. Francis, kama umeufuata kwa karibu, ni kwamba Dr. John Pombe Magufuli anatembea katika maneno yake mwenyewe kuahidi kuhamia Dodoma, ilani ya chama chake cha siasa, na mwisho aliwahi kuyatamka maneno haya wakati wa msimu wa siasa akiwa pale Dodoma juu ya dhamira ya kuhamia Dodoma au kusema kwamba Dodoma sasa utakuwa ndio mji mkuu kamili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili tunalikubali Mheshimiwa Jenista Mhagama, lakini hoja ya wananchi zaidi inakuja kwamba Dodoma kama ilisahauliwa, Dodoma haikupewa shime, Dodoma hamkushughulika nayo, na ndio maana wanaishangaa kauli hii Mheshimiwa, kwamba sasa tuko tayari tunakwenda Dodoma.
Marini, sidhani kama hiyo ni sahihi. Sidhani kama hiyo ni sahihi. Nimesema hapa katika kipindi hiki chote toka mkutano wetu wa tano wa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 76, unaona ile nia ya serikali zote zilizotangulia za kuhakikisha kwamba Dodoma sasa inaandaliwa kuwa makao makuu ya nchi. Na hilo linajidhihirisha wazi jinsi ya hali ya miundombinu ilivyokuwa inatengenezwa. Sasa hivi Marini, tumeshaweza kufungua barabara kubwa takriban kama 3-4. Tumeshafungua barabara ya lami kutoka Dodoma kwenda Iringa. Tumeshafungua barabara ya lami kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam. Tumefungua barabara ya lami kutoka Dodoma kwenda Babati. Hiyo bado kidogo, kipande kidogo hakijakamilika, lakini tayari imeshafunguliwa. Tumefungua barabara ya lami kutoka Dodoma kwenda Singida. Sasa unaona hayo yote ni maandalizi tosha ya kuona, ya kuambia Watanzania kwamba serikali ya awamu zilizopita ilishaanza hayo maandalizi. Kwa hiyo kilichobakia ni ile utashi sasa wa kuamua na kufanya maamuzi, sasa tunahamia. Kwa hiyo ukiangalia hiyo miundombinu ambayo imekwisha kutayarishwa, unaona kabisa kazi ya awali ilishafanyika ya kutosha kabisa. Lakini Marin, toka Mheshimiwa Rais alipowatangazia Watanzania adhima yake ya kuhamishia makao makuu ya serikali kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, hilo linajidhihirisha pia kwa shughuli ambazo sisi kama serikali tumeendelea kuzifanya. Alisema tarehe 23 kwenye mkutano mkuu wa chama, akaja kusema tarehe 25 kwenye sherehe zile za mashujaa, Lakini tarehe 25 hiyo hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema hadharani pale kwamba mwezi wa 9 yeye anataka kuhamia Dodoma, na aliniagiza kama waziri wa nchi ndani ya ofisi yake ni lazima nihakikishe ninaratibu hasa kwanza swala lake yeye la kuhakikisha mwezi wa 9 anahamia Dodoma. Na mimi niwaambie tu Watanzania, sisi serikali imekuwa ikitembea kwenye maneno yake. Tarehe 25 baada ya Mheshimiwa Rais kutangaza azma ya serikali kuhamia Dodoma, tarehe 26 Mheshimiwa Waziri Mkuu aliongea na viongozi wa mkoa wa Dodoma na aliwapa maagizo ya kuunda kamati ya kutizama sasa hali ilivyo kwa ujumla pale Dodoma, ambayo inaweza ikatufanya sasa serikali tuhamie na kusiwe tena na maswali mengi ambayo yanaweza kujitokeza. Lakini Waziri Mkuu aliniagiza niitishe kikao cha bodi ya CDA kutathmini haya yote ambayo yanatakiwa yafanyike na ni namna gani tunaweza sasa kutumia miundombinu iliyopo ili kuweza kuhamia Dodoma. Lakini vile vile aliagiza niandae kikao cha tume mwaka 1984. Tuseme tangazo la serikali kupitia GN namba 230 lilibadilishwa ili kuunda tume ya rais ya kuendeleza makao makuu ya nchi Dodoma. Kwa hiyo tume iko mpaka sasa na mwenyekiti wa tume hiyo ni Waziri Mkuu kwa mujibu wa tangazo la serikali kwenye gazeti la serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu aliagiza kikao cha tume kifanyike na amekiongoza yeye mwenyewe na kimekwisha kufanyika tayari. Na kazi kubwa za ile tume ni kazi yake ya kwanza kubwa ni kutengeneza huo mpango na kusimamia utaratibu wote wa kuhakikisha kwamba serikali inahamia hapo Dodoma. Kikao hicho tayari kimekwisha kufanyika. Kikao cha ile kamati iliyoundwa na Waziri Mkuu ya mkoa wa Dodoma imemaliza. Aliwapa siku 14 kuhakikisha wanafanya hiyo kazi. Tamarini nakwambia ndani ya siku 10 walikwisha kumaliza ile kazi na walishakabidhi ofisini kwetu. Tumeshafanya kikao cha baraza la kazi la mawaziri kuona utekelezaji wa jambo hili bila kuharibu jambo jingine lolote kama nilivyosema mwanzo. Na sisi ndani ya baraza la mawaziri tumeshakubaliana tunakwendaje. Yako mambo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ataendelea kufanya consultation na rais, lakini kuna yale mambo ambayo sisi katika uwezo wetu wa kiutendaji tuna uwezo wa kuendelea nayo. Kwa hiyo hayo yamefanyika. Kutaendelea vikao vingine. Lakini vikao hivyo vyote si vikao vya mchakato. Hapana. Ni vikao sasa vya kusimamia utekelezaji wa namna agizo hilo litekelezwe. Sio tena tunaanza mchakato, hapana. Kwa hiyo ukiangalia hiyo spidi yetu ya kukutana na Marini, si kwamba tunakutana tu kwa ajili ya kuhamia Dodoma. Unajua watu sasa hivi wanafikiri shughuli zote zimeparalyze sasa hivi. Hapana.
Hoja mbele yetu ni Dodoma tu hapa.
Hapana. Marini, unawaona waheshimiwa mawaziri bado wanaendelea na shughuli nyingine, kama ni viwanda watu wanaendelea kwenye viwanda, kama shughuli za serikali zote zinaendelea tu, lakini na hili la Dodoma nalo linaendelea.
Linaendelea.
Kwa hiyo sisi kama serikali tumejipanga vizuri na tunaendelea kujiratibu.
Sawa sawa mheshimiwa, asante sana. Serikali imejipanga vizuri. Tumpumzishe kidogo Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri ambaye anahudumu ofisi ya waziri mkuu, ambaye ana jukumu la kuihamisha serikali kuipeleka Dodoma, angalau anywe funda la maji kidogo. Sasa ni swali kutoka mji mkuu. Kumbuka kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma kinakutunuku wewe zawadi. Piga simu kwa namba ambayo utaiona hapo kwenye kioo chako hivi punde, na baada tu ya kupiga simu hiyo itapokelewa na wahusika hapa, waratibu pia wenzangu waandamizi wa programu hii, na watakurekodi namba yako ya simu. Baadaye tutazungumza na wewe kuweza kujibu swali hili. Kumbuka kwamba Chuo Kikuu Dodoma kinakukaribisha kati ya vyuo vyenye udahili mkubwa kabisa katika eneo la kusini ya jangwa la Sahara pamoja na Afrika Mashariki kwa ujumla. Sasa ni wakati wako, namba ya simu unaiona hapo katika kioo chako. Mimi naitwa Marina Hassan Marin na hii ni Safari ya Dodoma. Utafahamu mengi sana hatua kwa hatua jinsi serikali ya awamu ya tano ilivyovimba misuli na kusema sasa tunatoka kutoka mashariki ya Tanzania tukielekea katikati ya Tanzania. Hatua kwa hatua tutakuletea yote hayo yanayoendelea kwa viongozi waandamizi, viongozi wenye dhamana kubwa kabisa za nchi hii na kadhalika zake. Mimi ni Marina Hassan Marin kwa niaba ya shirika la utangazaji la taifa, mimi nakusihi tu uendelee kuifuata kipindi hiki cha Safari ya Dodoma. Hebu tujaribu kuangalia katika line letu kama kuna mtu. Namba yetu ni hii hapo ambayo unaiona hapo, Chuo Kikuu cha Dodoma.
Moja ya vyuo vikubwa kabisa katika eneo hili la ukanda wa Mashariki Afrika, inakukaribisha. Piga simu, swali kama unavyoliona hapo, kama uko tayari kulijibu. Taja umuhimu wa mwaka 2006 kwa makao makuu ya nchi Dodoma. Swali linauliza hapo na namba ya simu inafuata chini yake. Taja umuhimu wa mwaka 2006 kwa makao makuu ya nchi Dodoma. Ukijibu sahihi swali hili, Chuo Kikuu cha Dodoma, chuo chenye udahili mpana zaidi katika ukanda wetu huu, kitakukaribisha Dodoma kwa kukutunuku zawadi. Mgeni wetu kumbuka ni Mheshimiwa Jenista Mhagama, na sasa tumempa nafasi angalau anywe maji kidogo, maana tunahitaji kufahamu mengi kwa vile yeye ndio mtu wa kuihaulisha serikali kutoka upande huu wa mashariki hadi katikati ya nchi. Mzigo mpana kwelikweli huo. Naam, karibu mtazamaji wetu, unaitwa nani? Karibu na unaitwa nani? Ameondoka hewani, lakini hata hivyo bado Chuo Kikuu Dodoma kinakupa nafasi ya kuhamia pale. Piga simu yako katika namba ambayo unaiona hapo. Swali letu hapa bila shaka wenye dhamana zao hapa watakuonesha tena, na linauliza hivi: taja umuhimu wa mwaka 2006 kwa makao makuu ya nchi Dodoma. Taja umuhimu wa mwaka 2006 kwa makao makuu ya nchi Dodoma. Chuo Kikuu cha Dodoma, moja kati ya vyuo vikubwa hapa Tanzania, vinakusubiri kukukaribisha Dodoma. Hebu fanya hivyo hivi sasa ili uweze kujibu swali hili. Nina simu kutokana na kronomita yangu ya studio inavyonishiria hapa, na nafasi ya kupokea simu mbili za kujibu swali hili. Karibu sana mtazamaji wetu, unaitwa nani? Karibu mtazamaji wetu, unaitwa nani? Inalazimu ni kuondoe hewani huko tayari katika hili. Bado na nafasi ya simu moja, imebakia simu moja Mtanzania, popote pale unapoifuata televisheni yako ya taifa, una nafasi moja ya kupiga simu kujibu swali ambalo linatokea hapo katika kio chako. Taja umuhimu wa mwaka 2006 kwa makao makuu ya nchi Dodoma. Using'ang'anie line, tunakuomba sana tafadhali, kwa busara kabisa. Chuo Kikuu cha Dodoma kinakusubiri kukutunuku zawadi. Jibu swali hili, na kama nitapokea simu moja ya mwisho ikishindikana, basi swali hili tutalijibu wenyewe hapa. Kutakuwa hakuna Mtanzania ambaye anaweza kukaribishwa Dodoma na chuo kikuu kwa swali hili. Tutaendelea na Mheshimiwa Waziri hapa. Naam, tafadhali sana. Karibu Mtanzania na unakaribishwa Dodoma na Chuo Kikuu cha Dodoma. Jibu swali.
Ndio kaka Maria, nashukuru sana.
Naam, endelea.
Nafikiri 2006, kwanza kabisa changamoto zilizokuwepo ni pamoja na masuala ya barabara.
Asante sana, na lazima nikuondoe hewani maana umekosa swali hilo. Jibu sahihi ni kwamba mwaka 2006 ndipo Dodoma iliposhuhudia jengo la tatu kwa uzuri na ukubwa wa bunge barani Afrika likizinduliwa rasmi. La kwanza liko Nigeria, jingine liko South Africa na sisi Tanzania ni la tatu. Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 2006. Tunatoka katika hilo, tuwasikilize wana Dodoma wenyewe wanasema nini basi, alafu tutarudi kwa Mheshimiwa Jenista Mhagama.
Kwa kweli tumefurahia sana serikali kuhamia Dodoma, na sisi kama wajasiriamali tumejiandaa vizuri kuwapokea na kuwapatia vitu vizuri vya matumizi ya nyumbani na vya maofisini. Kwa kweli mkoa wa Dodoma ni mkubwa na maeneo ni mengi. Ni swala tu la kujiandaa na CDA na manispaa wajiandae kutengeneza miundombinu iwe mizuri basi. Na nashauri wajasiriamali wote wa Dodoma wajiandae kupokea ujio huu, wajipange sawasawa kwa sababu Dodoma ni yetu.
Wageni hao watakapokuja Dodoma hapa tutafaidika vitu vingi kama vile biashara itakuwa nzuri, kipato kitaongezeka, wajasiriamali huku wapo huku. Kwa hiyo sisi tunaamini kwa mambo yatakuwa mazuri zaidi kutoka hapa tulipo mpaka mbele kidogo.
Kitu ambacho tutaomba waboreshe kwa kweli, barabara, maji kidogo yawepo mengi, umeme. Maana umeme nani, wakati mwingine umeme unakatika katika sana kwa hao wafanyabiashara ambao wanatumia umeme, kidogo vitu vyao vinaharibika umeme pale ukikatika, lakini wao wakiwepo tunaamini mambo yatakuwa mazuri na wataweka changamoto pia.
Unaangalia Safari ya Dodoma na mimi ni mwenyeji wako Marin Hassan Marin kwa niaba ya shirika la utangazaji la taifa. Tutakuletea hatua kwa hatua jinsi serikali ya awamu ya tano inavyohama hadi kuweka mastakimu yake katikati ya nchi. Mheshimiwa, umewasikia hata wenyewe wakazi wa Dodoma bayana kabisa wana wasiwasi wa miundombinu yao.
Ni kweli Marin, ni kwamba kwenye mfumo wa miundombinu ambayo inaweza ikawa na uwezo sasa wa kuhimili kuhakikisha kwamba makao makuu ya nchi inabaki pale ikiwa salama kwenye upande wa miundombinu. Si kwamba serikali haijaanza kufanya kitu chochote. Sasa kitu ambacho kinatakiwa kiendelee ni kuziimarisha kwanza zile barabara ambazo zimeendelea kufunguliwa na CDA sasa hivi, kuziboresha kwenye kiwango cha lami na kadhalika. Lakini nimesema kwa mfano tukichukulia labda huduma za maji hapa, mkazi mmoja wa Dodoma ametuambia shida ya maji. Sasa hivi kiwango cha maji ambayo serikali tayari imeshahakikisha kwamba inatakiwa maji yafike na kuwa tuyasupply kwenye mji wetu wa Dodoma ni takriban mita za ujazo kama milioni 61. Lakini maji yanayotumika kwa sasa hivi Dodoma, kwa population iliyoko pale, kwa idadi ya watu walioko pale Dodoma, ni kama mita za ujazo tu kama milioni 48 hivi. Kwa hiyo tuna ziada ya matumizi ya maji ya mita za ujazo zisizopungua milioni kama 15, 16. Shida ambayo inatakiwa sasa tuifanyie kazi ni kuchukua hatua za haraka za kuhakikisha kwamba tunaunganisha maji kutoka katika yale maeneo ambayo maji yapo kwenye mabomba makubwa yalikopita na kuyasambaza katika maeneo ya mitaa na maeneo mbalimbali ambayo labda watu watajenga na watafanya nini. Lakini kusema kwamba tutakuwa na shida ya maji, hatuna maji ya kutosha, hilo sio tatizo kwenye mji wa Dodoma. Maji yako ya kutosha, unaona kabisa maji yaliyopo na matumizi, unaona kabisa matumizi tumebakiwa na mita za ujazo ambazo ni nyingi tu zinazoweza kutumika hata kama serikali itahamia leo. Na serikali pia ina mpango mwingine wa kuongeza maji kwa sababu tunakadiria kwamba labda itakapofika mwaka 2020 population ya watu pale Dodoma inaweza kufika takriban kama watu wakazi milioni 1 huko tunakokwenda. Sasa tumeshaanza kuchukua tahadhari tayari, serikali iko katika mpango wa kujenga bwawa jingine kubwa la maji la Farkwa ili kusaidia kuongeza tena, pamoja na kwamba tuna ziada, lakini tutaongeza tena maji kupitia huo mradi ambao tayari wenzetu wa wizara yenye dhamana wanaendelea kuifanyia kazi. Kwa hiyo sasa hivi tuna zile mita za ujazo zisizopungua labda milioni kama 15, 16 ambazo hazitumiki, zinasubiri tu, na kama tunaendelea kuingia Dodoma, tunaendelea kuingia, ina maana tutaendelea kuzitumia, lakini mpango mkubwa wa baadaye ni hilo bwawa ambalo linaendelea kujengwa. Lakini megawatts za umeme sasa hivi ambazo zilizoko kwa sasa mpaka kwa sasa kwenye mji wa Dodoma ni kama 48, zinazotumika ni 25 tu. Kwa hiyo tuna akiba ya megawatts karibu kama 23. Sasa kama tuna akiba ya 23, unaona kabisa bado tuna umeme wa ziada hata kama tutahamishia makao makuu. Lakini mmeona juhudi zilizofanywa na serikali. Serikali imeshajipanga kujenga barabara ya treni standard gauge, viwango vya kimataifa, ambayo itapita pale Dodoma, na tunaamini ina uwezo wa kutusaidia kuwa na treni ya mwendo kasi ambayo inaweza sasa ikawa inatoka Dar es Salaam inakwenda mpaka Dodoma, inaweza ikafikia labda masaa 2 matatu kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Oh, nzuri.
Kwa hiyo umeona kabisa na kwenye bajeti ya mwaka huu tumeanza kutenga hiyo fedha kwa ajili ya kujenga barabara hiyo ya treni. Lakini vile vile Malini,
Na inayoonekana hapo ni jiografia ya map ya Dodoma na baadhi ya maelekezo ya mandhari yenyewe ya miundombinu ambayo tayari yamepigwa darubini kwa karibu sana na serikali iliyopo madarakani.
ndio ni sahihi.
Naam.
Ni sahihi kabisa. Kwa hiyo ukiangalia ile ramani unapata hiyo picha kabisa jinsi tulivyo ile master plan ambayo imekwisha kutengenezwa, ilishaanza kutengenezwa mwaka 76 lakini ikafanyiwa mapitio mwaka 2010 na sasa hivi tutaifanyia mapitio tena kusudi iende katika vile viwango sisi tunavyotaka Dodoma iweze kufanana kama makao makuu ya nchi.
Yeah, kama.
Lakini Marini, umeona juhudi zetu kwa siku za karibuni, tumefanya kazi ya kutosha sana ya kupanua uwanja wa ndege wa pale Dodoma, ingawa plani ni kujenga ule uwanja mkubwa pale Msalato. Kwenye master plan yetu tayari kuna eneo lilishatengwa kwa ajili ya uwanja mkubwa wa ndege, na hiyo itawasaidia wafanyabiashara, wageni wanaokuja makao makuu ya nchi waweze kuingia na kutoka kwa urahisi. Lakini tumesema Marini kwamba tunakwenda sasa hivi kutengeneza pia bandari kavu, tunakwenda kuanzisha bandari kavu, na mawazo yetu ni kwamba tunapoingia sasa kwenye ile makao makuu ya nchi pale, Watanzania wasihangaike tena, bidhaa zikitoka Dodoma, zikitoka Dar es Salaam zije Dodoma, wale wanaotoka Mwanza wazichukulie pale Dodoma, wasipate shida ya kwenda tena mpaka Dar es Salaam. Na umeona barabara tumeziboresha, barabara za lami mpaka Mwanza, mpaka huko Songea, Mbeya, unapokwenda kusini wapi, msongamano wa magari hapa Dar es Salaam utapungua sana. Lakini adha pia ya wafanyabiashara kufuata bidhaa Dar es Salaam hapa Dar es Salaam itapungua. Kama nilivyosema, umbali wa kutoka Mwanza mpaka Dodoma ni mfupi, umbali wa kutoka labda Mbeya mpaka Dodoma ni katikati ya nchi ya Tanzania.
Kwa vile pale ni katikati ya nchi, nitakupa nafasi mheshimiwa ya kumalizia hili. Chuo Kikuu cha Dodoma sasa kinakupa nafasi tena ya kukukaribisha. Mheshimiwa apumzike kidogo, apate maji naye tena. Karibu kujibu swali ambalo utaliona punde hivi hapo katika kioo chako. Na swali la mara hii linauliza hivi: Mzee John Samuel Malecela ni alama ya uongozi kwa Tanzania na Dodoma kwa jumla. Taja kazi yake ya kimataifa kufanya akiwa Mwafrika pekee. Mzee John Samuel Malecela ni alama ya uongozi kwa Tanzania na Dodoma kwa jumla. Taja kazi yake ya kimataifa kufanya akiwa Mwafrika pekee. Yeye amepata nafasi ya kuwa na nafasi nyingi kuiwakilisha diplomasia ya Tanzania, UN na kadhalika, lakini kuna kazi ambayo mzee Malecela ameifanya ikimjumuisha kuwa Mwafrika ni peke yake, labda jopo lote lilikuwa ni Wahindi au Wazungu. Tafadhali, tukiwa tunampumzisha Waziri Jenista Mhagama, jibu swala hili kwa nambari za simu ambazo utaziona hapo katika kioo chako, na madhamana wananiambia kwamba tutakuwa na simu 4 za haraka haraka kama zitaweza kuingia katika hali ambayo tumekuwa tunaitaraji hapa studio. 4 za kujibu swali hili. Baada ya simu 4 tutatoa majibu, tunaendelea na programu. Kumbuka Chuo Kikuu cha Dodoma kinakukaribisha. Namba ya simu nadhani ni muhimu iwepo pale kwenye kioo. Bila ya hiyo namba basi hatutaweza kupata watu wa kujibu. Swali linauliza, Mzee John Samuel Malecela ni alama ya uongozi kwa Tanzania na Dodoma kwa jumla. Naam. Karibu Mtanzania, karibu kuhamia Dodoma.
Halo.
Naam, tunakufuata kwa karibu, karibu sana. Jibu swali.
Halo.
Jibu swali. Chuo Kikuu cha Dodoma kiko hapa kukutunuku.
Swali gani?
Naam, narudi tena kukuuliza.
Malecela, kuhusu Malecela. Halo.
Kuhusu Malecela.
Unanifuata kwa karibu, hebu sikiliza swali. Mzee John Samuel Malecela ni alama ya uongozi kwa Tanzania na Dodoma kwa jumla. Taja kazi yake ya kimataifa kufanya akiwa Ni Mwafrika pekee.
Waziri mkuu.
Shukrani sana, nadhani kidogo imekupotea hiyo, lakini bado unakaribishwa Dodoma. Bado tuna nafasi ya simu tatu. Tuna nafasi ya simu tatu katika kujibu swali hili. Mheshimiwa, tukiwa tunasubiri hizi simu tatu ziweze kuingia hapa, kuna kwa ujumla maelezo yako yote kama mtu ambaye ametufuata toka mapema hapa yanaashiria kwamba sasa serikali ndio mnakwenda Dodoma. Kwani hivi tukizungumza na wewe kule kwenye kule site kukuje kwa sasa?
Marini, wala usipate hofu, wala usipate hofu. Nimesema hapa kwamba baada ya tamko la Mheshimiwa Rais
Nitakupa nafasi ya kujibu. Karibu sana Mtanzania, unakaribishwa na Chuo Kikuu Dodoma. Tafadhali sana. Ameondoka kwenye line, bado kuna simu mbili ambazo zitakuwezesha kutunukiwa zawadi na Chuo Kikuu cha Dodoma. Nakumbushia tu swali letu ambalo utaliona hapo katika kioo chako linauliza, Mzee John Samuel Malecela ni alama ya uongozi kwa Tanzania na Dodoma kwa jumla. Taja kazi yake ya kimataifa kufanya akiwa ni Mwafrika pekee. Naam. Karibu. Tulikuwa tunasema site ikoje? Manake unasema mnakwenda kule.
Marini, tumefanya kazi kubwa na ya kutosha. Tumefanya kazi kubwa na ya kutosha. Kama nilivyosema mwanzo, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliunda kile kikosi kazi, aliunda kamati ya mkoa ambayo tuliipa hadidu za rejea za kutusaidia kufanya tathmini ya huko tunakokwenda kukoje, maana yake tunaenda wageni sasa, lazima tuwaulize wenye nyumba hali.
Naam. Hali ikoje? Nitakupa nafasi. Aha. Simu ya tatu ikiwa inasubiriwa kutunukiwa na Chuo Kikuu cha Dodoma. Karibu sana.
Naitwa Joseph Maombi, napiga kutoka Dar es Salaam.
Karibu sana kutoka Dar es Salaam, safari ya Dodoma hii.
Alikuwa ni Tanzanian High Commissioner to the UK, United Kingdom mwaka 1989 mpaka 1990.
Sawa sawa, hizi ndio kazi ambazo Mzee Malecela aliwahi kufanya, lakini tunataka kazi ya kipekee akiwa Mwafrika pekee kuwahi kufanya. Hizi amewahi kuteuliwa na Mwalimu Nyerere kuwakilisha Kingdom, kuwa wa kudumu katika Umoja wa Mataifa. Ameiwakilisha diplomasia ya Tanzania ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Lakini swali la Chuo Kikuu cha Dodoma linauliza, Mzee John Samuel Malecela ni alama ya uongozi kwa Tanzania na Dodoma kwa jumla. Taja kazi yake ya kimataifa kufanya akiwa Mwafrika pekee. Manake inawezekana hiyo kazi alijikuta akawa ndo Mwafrika peke yake, lakini anatokea katikati ya nchi inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunasubiri simu ya mwisho na mheshimiwa.
Ndio, kwa hiyo tumefanya kazi ya kutosha. Wenzetu wa Dodoma, ile kamati yetu ya Dodoma wametufanyia kazi nzuri. Tulichokuja kugundua baada ya wao kufanya kazi ya kutosha na kufuatilia mazingira ya Dodoma yalivyo, ripoti ambayo wametuletea, uwezekano wa kupata ofisi kwa serikali kwa sasa ni takriban kama 70%. Kwa hiyo majengo yaliyoko Dodoma yanaweza kutusaidia ofisi zetu sisi kama serikali tunapohamia kule tukaweza kujifiti kwenye yale majengo yaliyopo ni karibu 70%. Kwa hiyo uwepo wa ofisi ni 70% kwa sasa Dodoma. Sasa ukiangalia kama ni 70%, unaona kabisa kwamba yani tuna uwezo wa kuhamisha serikali kwa 70% mpaka sasa. Kwa hiyo tukiongeza juhudi kidogo, 30% iliyobakia inaweza kahama.
Inaweza ikahama.
Lakini tuliwaomba pia watusaidie kufuatilia kwa kina kuona uwezo wa Dodoma kubeba makazi ya watumishi wanaohama kutoka Dar es Salaam kwenda.
Na hapo ulipotaja watumishi, nadhani unaigusa familia kubwa ambayo iko kwenye pipeline hii ya Dodoma.
Ndio. Exactly. Sawa, ni sahihi kabisa Marini. Kwa hiyo tuliamua pia kujiridhisha, je, tunapopeleka hawa wafanyakazi uwezo wa Dodoma kuwapa makazi watumishi wa serikali uko kiasi gani? Kwa hiyo baada ya kufanya ule utafiti na ile kamati kutusaidia kuangalia majengo yaliyopo ya serikali na nini, ni takriban 75%. Kwa hiyo mpaka sasa tuna uwezo wa kuhamishia ofisi Dodoma kwa 70%. Tuna uwezo wa kuhamishia watumishi kupata makazi Dodoma kwa 75%.
Lakini kama nilivyosema pale mwanzo, sio kwamba tutahama serikali yote kwa mara moja. Kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa tu, tuna nafasi kubwa ya kujipanga. Tunayo majengo mengi pale ya serikali na wala hatuendi kupanga. Hayo majengo hayo, hizo 70% ni pamoja na majengo ya serikali tulionayo pale Dodoma. Tuna jengo kubwa la BOT liko pale Dodoma, tuna jengo kubwa la bodi ya mfuko wa barabara linakamilika, tuna jengo la mkuu wa mkoa na majengo mengine tu yako mengi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tunao uwezo sisi kama serikali kujipanga kwa awamu tutakazojiwekea, lakini majengo ya kuanza kutupokea na kufanya ofisi zetu ziwepo.
Site kuzuri.
Site ni murwa, site kuzuri. Kwa hiyo uwezekano huo unao, ni sisi tu ndani ya serikali kuona tunajipangaje, lakini safari ya Dodoma imeanza.
Site inaridhisha kabisa.
Ndio.
Asante sana. Nafasi moja ya mwisho kwa Chuo Kikuu cha Dodoma ambayo inakupa wewe kukaribisha Dodoma na kukupa zawadi. Leo inaonekana mambo ni mambo kweli kweli kwa Watanzania wanaotufuata hapa katika matangazo haya. Lakini nina nafasi ya kupokea simu, nadhani swali utaliona hapo mbele. Nafasi ya mwisho kabisa kabla hatujapata kutoa jibu la Mheshimiwa Malecela, alikuwa ni Mwafrika wa kwanza huyu kwa kazi hii. Namba yetu nadhani utaiona hapo, swali linasomeka hapo. Mzee John Samuel Malecela ni alama ya uongozi kwa Tanzania na Dodoma kwa jumla. Taja kazi yake ya kimataifa kufanya akiwa ni Mwafrika pekee. Namba yetu hiyo hapo ya simu, tumempumzisha kidogo mheshimiwa angalau kupisha simu moja tu, nafasi moja ya kujibu swali hili na kutunukiwa na Chuo Kikuu cha Dodoma. Tunasubiria simu. Swali hilo hapo, Chuo Kikuu cha Dodoma kinasubiri kukutunukia hiyo zawadi. Nafasi moja ya mwisho, nafasi adhimu kabisa kwenda kwa Mtanzania pekee ambaye atatunukiwa na Chuo Kikuu cha Dodoma. Karibu sana, akikaribishwa Dodoma. Karibu ndugu yangu.
Halo, ndio.
Na kufuata, karibu.
Asante sana. Bana, mimi ninachoamini kwamba huyu mtu alikuwa kwanza ni mpigania haki sana kwa Tanzania, hilo anajulikana na hakuna Mtanzania ambaye asiyelijua. Pia kwamba huyu ni mzee wa chama.
Naam, naomba niachane na wewe katika hii safari ya Dodoma, lakini nikikukaribisha tena tuandamane pamoja katika safari ya Dodoma. Jibu sahihi ni kwamba mzee John Samuel Malecela ni Mwafrika pekee alokuwa katika jopo la kwanza lililoundwa kutafuta suluhisho la kufungwa kwa Nelson Mandela na utawala wa makaburu wa Afrika Kusini. Ni Mwafrika pekee kabisa. Waliobaki wote watu 8 hawa walikuwa ni wazungu. Alichaguliwa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wa wakati huo, wakati mzee Nelson Mandela anaanza kutumikia katika gereza la Afrika ya Kusini. Mzee Malecela ndiyo Mwafrika wa kwanza aliyediriki kuiwakilisha Afrika na damu ya mtu mweusi kukabili tatizo la Nelson Mandela dhidi ya utawala wa makaburu wa Afrika ya Kusini. Tuna hazina
Kubwa kubwa sana.
katika ulingo wa diplomasia za kimataifa.
Kubwa sana.
Muda hauturuhusu tena kwenda na swali letu la mwisho.
Kweli.
Mheshimiwa, diplomasia ya nje iko sana Dar es Salaam. Sasa mnasema site kuzuri, mnakwenda katikati ya nchi Dodoma, mnajipangaje au wanasemaje diplomasia hii itakufuateni?
Unajua Marini, kinachotufurahisha kwa kweli, naomba nichukue nafasi hii tuwashukuru sana sana wenzetu wa balozi mbalimbali. Unaona kabisa wazo hili na maamuzi ya serikali wameyapokea kwa mikono miwili. Tulikuwa balozi wa China, ubalozi wa China kwa ujumla wao, tena wao wamesema kabisa kwamba ari yao ni kuhamia kwanza Dar es Salaam na kuhamia kwanza Dodoma, na wao wamesema kabisa wako tayari hata kwenda kujenga ubalozi wao kule Dodoma. Kwa hiyo wametuunga mkono kwa kiasi cha kutosha. Lakini ubalozi wa Kuwait pia, ubalozi wa Kuwait na wao wako tayari na wametuambia wanatuunga mkono, na wao wamesema wako tayari kwenda kujenga kule. Lakini tunachoamini ni kwamba kadiri sisi tunavyojipanga fezi moja kwenda fezi nyingine, Na tunapozidi kuhamia, basi nadhani na jinsi tunavyozidi kuboresha miundombinu na kuweka mpango mzuri wa kupanga mji wetu wa serikali kule Dodoma, ninaamini kabisa kwamba balozi nyingine na wenyewe wataendelea kusema na kutushauri nini cha kufanya, lakini kwa taarifa ambazo sisi kama serikali tuko nazo mpaka sasa, wengi wametuunga mkono, wengi marini wako tayari kutuunga mkono, kutufuata Dodoma, tukaishi nao kule, tukakae nao kule, tukaweze kutekeleza shughuli za kidiplomasia tukiwa pamoja kule Dodoma.
Kule pale Dodoma. Tumpumzishe tena Mheshimiwa Waziri kidogo, tumsikie Profesa Felician nini anazungumza kuhusu azma hii ya kwenda Dodoma, mji mkuu wa Tanzania.
Safari ya Dodoma naamini ni nzuri, lakini kuna vitu ambavyo lazima tuviangalie. Kitu cha kwanza ni swala la bajeti. Rais amezungumza kwamba ndani ya kipindi chake ambayo bado karibu miaka 4 na miezi tu atakuwa amehamia Dodoma. Watu hawakuielewa vizuri, walidhani watu watakurupuka kwenda Dodoma. Hapana, ni ndani ya miaka 4 serikali yote itakuwa imehamia Dodoma. Sasa hapa kuna swala la bajeti. Sasa Watanzania wengi tulikotoka, tulikuwa mindset zetu zilikuwa ziko nyuma kwamba ukisema nitahamia Dodoma wanaona kama kuna ufisadi, wakati si kweli, ni swala la bajeti. Sasa mimi hapa nashauri kwamba uwepo uwazi wa bajeti kwamba ni kiasi gani cha pesa kwa kila idara, kwa kila taasisi kitatumika ili kwenda Dodoma. Kamanda mkuu wa majeshi hawezi kwenda wakati makao makuu ya jeshi yako Dar es Salaam. Ni lazima makao majeshi naye yatakiwa atangulie, amtangulie rais kwenda kule. Pili, upanuzi wa miundombinu. Dar es Salaam ya zamani haikuwa kama ilivyo sasa hivi. Mimi nasema kabisa kwamba tusiwe na hofu ya kwenda Dodoma kwa sababu kukimbia tatizo sio tatizo. Serikali sasa ione umuhimu kama ilivyotoa kwenye madini kwamba unafuu wa kodi kwa wachimbaji wa nje na wa ndani. Sasa serikali ili kuhamasisha watu kuhamia Dodoma, wadau, itoe unafuu wa kodi katika wanaotaka kuwekeza Dodoma. Hii Dodoma inaweza ikaimarika zaidi kama hata na Watanzania watamsaidia rais. Kwa mfano tumeona mtu mmoja anaitwa Sabodo, yeye amesema atamuunga mkono rais kwa kutoa mchango wake kujenga Dodoma. Kuna kitu kama radio na television, ni vitu ambavyo vinatakiwa na vyenyewe Dodoma, kwa sababu sauti ya rais ni vyombo vya taifa, TBC, Radio Tanzania. Lakini sasa ndio maana tunasema vipaumbele. Najua kwa mfano kuhamisha mtambo wenu mmoja wa television ni kwenda zaidi ya bilioni kama sikosei, ni gharama. Sasa hapo ndipo tunarudi kama nilivyosema mara ya kwanza, tuangalie budget, ni vitu gani vitapewa kipaumbele. Sasa tatizo tulio nalo ambalo watu wanasema ni changamoto ya makazi ni la watu wachache, watu ambao unajua nchi yetu imepita vipindi mbalimbali vya mpito. Kuna wengine ambao sasa hivi wanaishi kwenye mahekalu. Sasa mtu anafikiria mimi ni kiongozi wa serikali, ni mtumishi wa serikali ngazi ya juu, nimejenga jengo langu gorofa Dodoma, nitaishije? Hao ni wachache sana. Lakini nyumba za kawaida Dodoma, mimi wanatembelea Dodoma zipo. Tumuunge mkono rais wetu huyu, tuweze kuwa na makao makuu mapya ya serikali ambavyo tunajua zikishakuwa Dodoma, sasa tunapanua tunakuwa na jiji jingine. Jinsi unavyokuwa na majiji katika nchi ndio uchumi unavyoendelea. Namaliza kwa kusema kwamba twende Dodoma.
Kwanza kumekucha, bado mapambano. Kijana, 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 usimame. Kijana, kijana,
Yake amekuwa anazungumza kuhusu kuelekea Dodoma. Ni moja kati ya maazimio makubwa ya usoni kabisa yanaonekana kutekelezwa na serikali hii ya awamu ya tano. Mheshimiwa, imezoeleka Dar es Salaam kuwa ndio gateway kubwa, jiji la kibiashara, mambo mengi hapa Dar es Salaam. Mnakwenda Dodoma, unafikiria tija kweli hiyo?
Marini ni tija kubwa, tija kubwa sana. Kama nilivyosema mwanzo kwamba asilimia karibu 70 ya mapato ya makusanyo ya mapato katika nchi yetu yalikuwa yanapatikana hapa Dar es Salaam. Sasa tunapofungua jiji jingine la namna hiyo kule Dodoma, kuna tija kubwa sana. Kwanza hata tu kwa wakazi wa Dodoma, ajira zitakuwa nyingi, mzunguko wa fedha utafanya nini? Utaongezeka. Lakini vile vile ni nafasi nyingine ya kuipanua miji ile ambayo iko karibu na Dodoma. Ukishaipanua Dodoma, kwa vyovyote vile utaipanua Singida, kwa vyovyote vile Manyara itapanuka, kwa vyovyote vile Iringa itapanuka, kwa vyovyote vile Morogoro itakuwa. Na unaweza ukakuta Marini, kuna watu wakafanya kazi Dodoma lakini wakalala Morogoro. Kuna watu watafanya kazi Dodoma, watafanya shughuli za biashara Dodoma, watalala Singida kwa sababu pale ni karibu sana.
Ndio.
Sasa unaona impact yake kwenye uchumi itakuwa ni kubwa sana. Hapo tutakuwa tumefungua mkoa mmoja, lakini tutafungua na miji mingine katika mikoa inayozunguka makao makuu ya Dodoma. Na huko kote tutakakokuwa tumefungua na kufanya maendeleo ya kuwe, hayo mambo yote ya ajira na mizunguko ya fedha, uchumi kwa ujumla, uwekezaji utakuwa. Kwa hiyo ni tija. Lakini ni fursa pia kwa wafanyakazi wa serikali wanapokwenda kule Dodoma kuanza maisha mengine kule. Ni fursa nyingine pia ya kukutana na yale mazingira, lakini vile yanaweza kuwawezesha pia kuwekeza kama vile walivyokuwa wamewekeza Dar es Salaam. Kwa hiyo utakuta unamsaidia mfanyakazi kuwekeza kwa namna nyingine ya pili kuliko kile alichowekeza Dar es Salaam, anawekeza tena kitu kingine pale Dodoma. Na hivyo bila kujitambua, hata mfanyakazi atakuwa tayari uwekezaji wake umehama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwenda sehemu nyingine. Sasa.
Kwa hiyo kuna tija kubwa sana ya uchumi wa nchi kwa ujumla, maendeleo ya jamii kwa ujumla, na nimesema uwekezaji utaongezeka. Tulifanya kikao na wenzetu wa private sector, unaona walivyohamasika na wanaunga mkono jambo hili kwa kiasi cha kutosha. Sisi tunaendelea kujipanga na master plan yetu kwenye swala la ujenzi wa majengo ya serikali tutaendelea, lakini wawekezaji watakuja, private sector watakuja, watatusaidia kuwekeza katika maeneo yale mengine ambayo serikali hawezi kuyafanyia kazi. Kwa hiyo mimi nasema ni fursa kubwa na ni fursa ambayo kwa kweli itakuwa na tija kubwa kweli kwenye uchumi na kila jambo katika nchi yetu ya Tanzania.
Wewe umeshahamia Dodoma?
Kabisa, mimi ninaweza kukwambia Marini, 90% sasa nimeshahamia tayari Dodoma.
Sasa safari ya Dodoma tutapitisha hatua kwa hatua jinsi serikali ya awamu ya tano inavyohamia Dodoma, ilivyonuia kudhamiria na kutekeleza kwa Dodoma ni mji mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya televisheni yako ya taifa, mimi mwenyeji wako nilikuwa ni Marin Hassan Marin.
Miundombinu, kwa mfano shughuli za umeme zilikuwa matatizo,